Chini.
Basi chini.
Nadhani sisi kama wachezaji tunaelewa hilo, tunaelewa rekodi ya michezo iliyopita dhidi ya Al Hilal, na mimi mmoja alikuwa shuhuda. Japokuwa sikupata nafasi ya kucheza, lakini mimi naamini sasa hivi tuko bora. Kama tutaenda kujitoa, mimi naamini tuko bora. Kwa hiyo na mimi nitaweza kupata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mlishacheza naye, bila shaka mnajua ubora na udhaifu wao. Hii mnaitumia kama homework kwenu kujiandaa vizuri.
Nadhani mwalimu anaona na sisi kila siku tunazidi kuona udhaifu na pia ubora wao. Kwa hiyo tupo katika hiyo mipango na kuhakikisha tunaenda kufanikisha hili jambo.
Pengine kipi hasa mnahusiana kwenye mechi hizi za ligi ya mabingwa, hususan kwenye hatua robo finali, ili hatua ya makundi ili kwenda robo finali?
Sorry, vipi?
Kitu gani ambacho mnazungumza sana nyie kama wachezaji kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu msimu uliopita mliishia robo finali?
Nadhani kwa sasa hivi ni kuhakikisha tunaenda robo finali. Kwa hiyo tutahakikisha michezo yote ya mwanzo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, hata tukiwa away. Kwa hiyo ile tumejizatiti, kwa hiyo tutafanya kazi na tutajitoa ili mradi tuweze kufanikisha ile.
Bacca, nataka nifahamu nyinyi kama wachezaji ambao ni wazoefu kuliko mwalimu ambaye mwalimu ni mpya, na katika michuano ya kimataifa mmefanya vizuri katika misimu miwili mfululizo. Bila shaka sasa hivi malengo yenu ni kwenda mbali zaidi. Mmejipangaje? Maanake timu nyingi zitakuja kama kuwakamia, maanake kujipanga kwa sababu wanajua Young Africans ni bora zaidi.
Kwanza mimi naamini mwalimu ni mzoefu, japokuwa sio hapa kwa sababu mpira ndio ule ule. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu mzoefu, lakini jingine ulizungumzia kitu gani? Sorry.
Nimezungumzia timu
Aha.
Malengo yenu yani na kukamia.
zinazokuja hapa, yaani nyinyi kama wachezaji mnazungumza vipi? Kwa sababu tunaona katika misimu miwili mmefanya vizuri, wanajua ubora wenu, kwa hiyo wanakuja bila shaka watakuja kama kukamia fulani.
Na okay. Mimi naamini sisi tunaelewa hizo changamoto hizo na makubwa kama yale. Kwa hiyo sisi tutabadilika kulingana na mpinzani, lakini mwisho wa siku kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Bacca, ulikuwa na ndoto za kutaka kuwa mfungaji bora, lakini tangu ufunge kufunga tena ni kama wapinzani wame ile mitego yako kushambulia wawili watatu, vipi imekuwa?
Kwa kweli ni kweli hiyo mipango ipo, lakini nadhani walishtukizia mtego. Kwa hiyo huko kimataifa tunaenda kimya kimya kwa lakini effort itakuwa nzuri.
Weki malengo ya kimataifa
Malengo yapo, lakini siwezi kuweka hadharani. Si unajua watu wataanza kushtukizia mitego.
wenzio
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda silence killer.
mechi za makundi kuonyesha
Kitakuwepo inshallah. Tuwe hivyo inshallah.
Bacca, kuna mtu anamtaja sana kule kwenye timu ya Al Hilal, Abdulrahman, kapteni wao yule, na mara nyingi ikitokea watu wakimtaja wakimzungumza anapotea mbele yako. Safari hii vipi huyu Abdulrahman?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu nishamuona muda mrefu, nishabahatika labda kumshuhudia nikiwa Yanga, na pia nilikuwa benchi nakumbuka. Alitufunga hapa nyumbani, nadhani pia na kwao kule alienda kutufunga. Lakini sisi kama wachezaji kiujumla pamoja na defense yangu tukiongoza na kapteni, mimi naamini tunakuwa bora kwa kila mchezaji, sio kwa striker wao, kwa kila mchezaji tutakuwa bora kuhakikisha tunalinda lango letu na kupata clean sheet katika mchezo inshallah.
Kwamba safari hii hamwezi kumruhusu tena
Sio, hatuwezi kumruhusu, hatuwezi kuruhusu kitu chochote ambacho kitatuharimu lango letu.
yoyote.
Kwa hiyo sisi hilo ni jukumu letu.
Umezungumzia hapo kwamba saizi ni kama wameshtukizia mchezo wako wa kufunga. Ni kama wakati unapata nafasi ya kufunga magoli mawili, kuna utofauti na baada ya wewe kusema unataka kiatu, kwa maana wapinzani wako.
Mi baada ya kufunga yale magoli mawili niliamini kila mechi naweza kufunga na ipo hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati za mpira zinakuwa hivyo. Kwa hiyo tuendelee na mwendelezo mzuri, mimi naamini nitapata fanya effort kuhakikisha kila mechi inakuwa bora inshallah.
Unatamani kuweka rekodi kimataifa pia
Natamani sana, natamani sana. Kwa hiyo ni swala la muda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
kwa mashabiki wenyewe katika mchezo huo.
Mimi naamini ni wakati wao huu mashabiki kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tupo vijana wao na wanatuamini na tutarudi tukiwa bora zaidi kimataifa hata kwenye ligi. Asanteni.
Shukrani.
Very fantastic discipline and defensively. One of the issues just described Ramovic. Do you think these 6 days have already applied those issues to set your groups?
I think that every coach and everyone that is involved in this business knows that you need time. You cannot. So one, I will just give you one example that you maybe see what I mean. If you go today to the gym, And you try to look like nice muscle to build up. After 6 days, do you think you will see something change if you go 6 days in the gym? After a month, 2, 3, maybe then it starts that you can see something, right? That your body transformed, better things, you are not so much this one, you are smaller, and everything, it takes time. And this is the same with the players. My style of play is a little bit different. I like this kind of heavy rock and roll game, to attack, to be there, to press, not to let the opponent breathe. This one, it takes a lot of physically work, but it takes time. But I'm sure when we get on this stage with the quality individual as players that we have, Young Africans will have a lot of fun. This I can promise.
One among reasons that were raised in Young Africans, the striking force have no goals since the beginning of the league. Now you're going to face a difficult opponent like Al Hilal. What are you talking with your strikers like Prince Dube, Jean Bosco Kaleke, Clement Mzize?
The past is the past. Every new starting is a new journey. I can only tell you that I feel I'm the right coach in the right moment now for this club, for the team. And I'm absolutely self like confidence that we, not only me, but my whole staff included in the group, that we can change the way how we want. And it's not one style or maybe B style, it's only one way. And this is my way. And this is where the players will and have to adapt, and they will. And then we will see how the future will look. Maybe we score now and then you will ask me what you did. I didn't do anything. It's just the players' quality. But maybe this kind of mindset sometimes will change. Inshallah, it's time that the things will turn to our favor.
Coach, I want to know, you have few days to train with the team, with the players, but some of your assistants in our technical bench have been here for so long, and some of them are the winners of CAF Champions League and the CAF Confederation Cup. How do you rate them at this new journey that you are starting with Young Africans?
I think I said it before, everybody that he was involved in this successful way where Young Africans been, it's just a beautiful thing, and I'm here just to add my ideas, but I'm very happy to have them in my squad, in my staff, because all the guys that worked here, they have a lot of quality, and I'm just happy. And actually, it's a privilege to have this